Unajua matanga ya Waluhya ikifika tu hivi ukisikia eti oh Mulamwah amekufa. Waluhya wao wananga stress. Kitu ya kwanza wanaanzanga ni kupasua kuni. They don't want to know whether huyo mtu ako upande gani ama how far that person is. Wao ni kuanza kupasua kuni, na kuni za Waluhya za matanga zinakauka within 2 days, zimekauka. Sasa wakati wa matanga hapo sasa ndo tunakuanga na kitu kinaitwa committee. Unajua Waluhya waandikangi eulogy, eulogy hakuna. Wale watu walikuwa wameongea na marehemu one week before akufe, au ndo watatua eulogy kwa matanga, na watatua eulogy kwa wale watu ambao wako kwa tent. So which means ukiwa kwa tent wewe una qualify kusikiza eulogy, na inamaanisha watu ambao wako kwa tent hao ni watu washakula. So it means all those people washakula na wameshiba. Sasa wacha eulogy ianze. Eulogy kwanza ya Waluhya inaanzanga saa 7. Saa 7 ndo unasikia sasa, wacha tukaribishe Washakwa. Washakwa alikuwa ameongeako na marehemu before akufe, na wao wanakuja tu, Washakwa anakuja polepole, alafu anakuja nasema mirembe mirembe chamarika muli balamu. Kwanza kabisa before niongeeko kitoko, kwacha nikaribishe andi yangu Senje. Senje alikuwa ameongeako na marehemu kidogo hiyo wiki yenye marehemu alikuwa ameletewa hospitali. Kai Senje anakuja, mirembe chamalika muli balamu, Omwami Yesu inzomibwe. Anamaliza anasema sasa, mimi before niongeeko, marehemu alikuwa ameniambia eti alikuwa ameongea na andi kwa kuka yangu wa shosh. Wacha akucha ongea kutoka naye alikuja hapa matanga. Naye anakuja. Sasa unapata watu wamesimama na watu wote wameitana. Sasa hao watu watakuja kuitana hivi tena, wataanza kuongea mmoja mmoja mpaka wamalizie yule Senje mwenye alipewa nafasi ya kwanza. Ndio nakuambia matanga ya Waluhya ni tamu. Hapo hadi unapata wale watu wenye walikuwa wametoka tent wameenda kukula jikoni, washarudi tena, wa tent wanarudi jikoni.